Binadamu alivyo usoni sivyo alivyo moyoni, moyoni. Ni rahisi kusema, ni ngumu kutenda, jua. Ni rahisi kunena, ngumu kutekeleza. Wengi wananena kwa midomo, vitendo vigumu, vigumu. Mavazi husitiri tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Mavazi huzificha tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Matendo na maneno vitu viwili tofauti tofauti. Sura inaweza kuwa ya upole, matendo tofauti tofauti. Enjoy your faces, enjoy your faces, enjoy your faces, enjoy your faces.
Odi. Odi.
Karibu.
Sasa mzee.
Salama. Karibu.
Vipi, unaendeleaje?
Salama. Karibu kae.
Ah, mimi sio mkaaji. Madamu Helen yupo?
Anakuja sasa hivi tu. Karibu kae, msubiri.
Ah, kama nilivyokuambia mwanzo, mimi sio mkaaji sana.
Aha. Basi atakuja muda si mrefu. Vipi? Godfrey hajakuumiza sana?
Godfrey. Mimi?
Wewe ndio.
Ah. Sawa. Ilitokea tu vurugu kidogo, lakini sio kama angeweza kuniumiza au nini.
Oh. Sababu ilikuwa ni nini hasa?
Kwa kweli sijui kabisa.
Kweli huna ujualo?
Kabisa kabisa.
Kijana, hivi wewe hujawahi kujiuliza kwa nini najua kuwa unatoka na mke wangu lakini sijawahi kukuuliza?
Mimi
Wewe ndio.
mzee, mimi sitembei na mkeo. Wala sina uhusiano wote wa kimapenzi na mkeo. Baada ya kazi yangu ya udokta, nafanya naye biashara.
Biashara gani hiyo ambayo hata shilingi hatuioni? Na mkirudi huko mmelewa chakari hovyo hovyo. Wewe, yani nataka kukuambia hata hufanani na fedha hata kidogo. Hata hilo tumbo ulilobeba hilo unaita kitambi, hakikupendezi kabisa. Yani ni kama mtu ambaye ana utapia mlo
Vipi? Unashikaje simu yangu?
Si nilikuwa naangalia tu mume wangu.
Unaangalia nini bwana?
Naangalia tu, au siruhusiwi?
Unaangalia nini?
Jamani, nilikuwa naangalia tu mume wangu, au siruhusiwi?
Hebu lete bwana, sio simu yako sasa. Mbona mimi sishiki ya kwako? Hebu lete bwana. Ili mradi tu utafute maneno maneno bwana.
Naomba nikuulize.
Umesema hakuna ulichokuwa unakitafuta humu. Sitaki maswali yanayotokana na simu. Mbona mimi sishiki simu yako?
Kwa hiyo mume wangu, hata kama umekosea nisikuulize.
Nimekosea nini? Mimi nani ninachokosea? Ningeanza kuchungulia simu yako ningekupa makosa mangapi?
Shika ruksa, kwani mimi nimekukataza?
Sitaki, na kama sitaki si ndio utaratibu wa kila mmoja ashike simu yake? Anyway, unataka labda kuuliza kuhusu nini?
Kuna mtu naona anakupigia sana simu, miss call kama zote. Na unapiga sana simu yake.
Kwa hiyo nikikujibu nikikujibu huyu ni nani, unataka uje useme kwamba nimekudanganya, sio?
Huyo ni nani?
Wewe vipi bwana? Kwa umri huu tuliofikia tena tuanze kuchokonoana chokoana kwenye simu?
Umenidanganya, hujanidanganya, hiyo wala haikuhusu. Ninachotaka kujua huyo ni nani?
Okay, huyu ni mteja wangu.
Sawa.
Sawa sawa.
au ni jingalawa tu lililokosa mvua.
Mr. Mkamba,
Nini?
kwa nini unamuuliza maswali ya kijingajinga?
Maswali gani?
Tuachane nayo. Okay. Sasa leo nataka utuambie, utueleze tukiwa sote watatu hapa. Ni kwa nini unajua wazi kwamba natoka na Dr. Kenny, lakini wewe huwa unanitizama tu, unaniangalia, husemi kitu chochote?
Asilani, sifanyi upuuzi huo. Nitamweleza yeye mwenyewe akiwa peke yake.
Kwa hiyo unamwogopa?
Nimwogope nani? Niogope nini? Sina chochote ninachokiogopa. By the way, nilikuwa nataka kukueleza ya kwamba namna ambavyo nimemkirimu huyu mgeni wako Na wewe wageni wangu wakirimu hivyo hivyo. La huwezi, achana nao.
Dr. Kenny, sasa ni wakati wako wa kufanya utafiti wa akili kuhusu huyo mzee. Fanya utafiti kuhusu akili yake, maana inawezekana anatumia akili ya ng'ombe, sio akili yake.
Inawezekana wewe ni ng'ombe mwenzangu, kwa sababu kwa akili hii na umeweza kunielewa tukaishi pamoja mpaka leo. Nafikiri ni mchezo, sio jambo dogo.
Nakuonea huruma sana Mr. Mpango.
Mimi ndio napaswa kukuonea wewe huruma. Wewe nakuonea huruma sana. Kwa mfano, nikikuacha hapa, una maisha gani wewe zaidi ya kwenda kupanga? Ukaenda kuhangaika huko barabarani, wakakufunua funua, wakakuchezea chezea, wakakutia aibu, ukanipaka na mimi matope. Tokeni hapa, wachafu wakubwa.
Sasa kama huko anapokwenda ni muhimu sana, mbona bado anarudi kwangu? Ama huyo mwanamke amemdanganyia mtoto nini? Au na yeye ana shida? Mbona kama sielewi? Lakini mwisho wa siku suluhu la mtoto amepata kwangu. Kwa nini mume wangu anahangaika? Hakuna kitu kibaya kama kutokujua ni kitu gani kinakuua. Hapa ndo unajikuta una magonjwa kwa mtu kuhangaika na madanga ya mjini. Hapa lazima nitafute mbinu ya kumtuliza mume wangu. Lazima nipigane nitetee ndoa yangu. Tatizo ile namba sikuishika sasa. Sijui nitafanyaje.
Sasa Godfrey, mimi nafanyaje kuhusiana na ile swala? Yaani kiukweli linanikosesha amani kabisa. Sina amani, sina amani. Nahitaji msaada wako please.
Kwanza naomba uondoe hofu. Sawa. Lakini kingine, hakikisha hawapajui nyumbani kwako. Kwa sababu kama hawapajui nyumbani kwako, kivyovyote vile hawezi kufika. Na hata kama watakwambia leo hii wanamwachilia Mike, basi usimruhusu aje kwako.
Sawa, nimekuelewa. Japo wananisumbua pia sana kwenye simu. Yaani wanapiga masaa 24, asubuhi wanapiga, mchana wanapiga, jioni wanapiga. Nafanyaje? Nipokee au nizipuuzie?
Kama nilivyokuambia, ondoa wasiwasi kabisa.
Okay, mimi nimekuelewa. Nashukuru sana.
Ni hivyo tu.
Na kitu kingine, kwa nini umeniambia Mike asipafahamu nyumbani kwangu na unajua kabisa Mike ni mdogo wangu?
Mike hajatekwa. Isipokuwa Mike ni mmoja wao. Wanachofanya ni kwamba wanamtumia Mike kupata misaada ambayo wanahitaji na fedha kutoka kwako.
Sawa, nimekuelewa. Na ninashukuru.
Imefikia hatua sasa hii mimba sijui unaichukuliaje. Imefikia hatua imekuwa kama ndio fimbo ya kunichapia.
Yaani ngombe kitu Kingu, hamna mwanamke anayetaka mume wa kushare. Yaani hata ukisikia watu wanaimba ni wanaongopa, mioyoni mwao wanajua. Hata ukimsikia mtu anaongea kwamba yupo tayari kuwa na mke mwenzie ni muongo. Kwa hiyo wanawake wa design yangu tuko wachache sana. Unatakiwa mshukuru sana Mungu kwa hilo.
Anyway, sasa ndio maana nikakwambia uvute subira toka awali, nakwambia hivyo kwa sababu Nawezaje kukurupuka tu nikaenda natakiwa nitulie nimueleweshe yule mwenzio. Siwezi kukurupuka tu.
Mpaka lini subra?
Wewe vuta subra, ili jambo sio jepesi jepesi kama unavyodhania.
Sio jepesi ila.
Unajua wewe na hao wanawake wenzio ambao mnadhania hivi vitu ni vyepesi vyepesi tu, unaweza ukafanya asubuhi jioni ukalibadilisha jambo. Naweza nikalichukua namna hiyo, alafu nikaenda kule nikagonga mwamba. Nikishagonga mwamba, chungu kinavunjika, maji yanamwagika, wewe ndio unageuka kuwa mshindi. Kwa hiyo unataka ufaidi peke yako, si ndio hivyo?
Wewe umenitafsiri vibaya. Alafu nikwambie basi King. Mimi ningekuwa nina lengo hilo, ningeng'ang'ania pale pale mwanzo nilipopata tu ujauzito.
Sawa, endelea kuvumilia.
Ah, shavumilia bwana.
Nasikia makelele ya Jennifer huko. Kuna nini?
Wala usijali, atakaa sawa.
Hapana, asipige kelele. Tuna wagonjwa na wengine wamelazwa mjue.
Yeah, I know.
Sasa anapiga piga kelele za nini?
Zote hizo ni kwa ajili yangu. Anadai mimi ni rafiki mnafiki na napenda rushwa ya ngono.
Wewe ndo rafiki mnafiki.
Yeah.
Sasa alomsimamisha kazi ni nani? Ni mimi au ni wewe?
Ni kwa sababu mimi ndo nilitoa adhabu na nikatoa work report yake kwa madam.
Sasa basi na yeye atoe hiyo rushwa ya ngono ili aendelee kubaki kazini.
Kwa Jennifer hilo sio tatizo. Tatizo ni kwamba waziri wa afya ni mwanamke.
Oh.
Nilikuwa nakutafuta sana.
Ndio, nakusikiliza.
Umemwambia nini hawara yako?
Jennifer, sitaki matusi.
Jason, unaongelea matusi wakati mimi naongelea maisha yangu.
Sasa Jennifer, yani kama unayapigania maisha yako, ndio upiganie kwa matusi? Jennifer, una akili timamu kweli wewe? Jennifer, nakuuliza una akili timamu kweli? Nisikilize. Kama unataka kuniuliza kitu chako, niulize, nitakujibu. Na kama hutaridhika, shauri yako.
Kwa hiyo ndo maana upo kwenye haraka sana. Uko mbio mbio. Yote ni kwa ajili ya kutaka kutangaza kila sehemu.
Jennifer, nitakuacha ubaki peke yako humo ndani.
Okay, labda tu nikuulize swali. Hongera ushamwambia Mrs. Lewis. Hongera Mrs. Lewis kishafukuza kazi. Okay. Wewe umefaidika nini?
Jennifer, at least sasa hivi utajifunza kitu. Kwa sababu lazima ujue hapa mjini kwamba kuna watu na watu, yaani kila mtu na mtu wake. Sasa cha msingi nachotaka nikwambie Jennifer, unatakiwa uwe mtiifu, mtu mwenye hekima kwa watu ambao wanakuongoza. La sivyo, ndugu yangu, utakula jeuri yako.
Tafaulu bila wao.
Utafaulu bila wao sidhani, na hiyo elimu yako ya kuungaunga mwana sidhani kama unaweza kutoboa Jennifer. Utoboi, maanake elimu yako ni ya kuungaunga tu, huna unachokijua.
Nasikia jana mlikuwa mnajadili harusi yangu na Susan.
Ah, ni kweli. Yaani Susan ndo alikwambia?
Ameniambia.
Alikwambia na kitu gani kingine?
Yeye alikuwa anasema tu kwamba umefurahi sana na pia unafurahi tukikuita baba.
Ya, ni kweli. Ujue ninawachukulia kama watoto wangu kabisa.
Tunashukuru sana mzee. Tunashukuru sababu mwisho wa siku umetukubali kama hivi. Tunashukuru sana.
Sawa. Shauku ilikuwa ni yenu kwa sababu ya mama yenu. Unajua mama yenu aliwalisha sumu ya chuki kubwa mno, sumu mbaya sana.
Tumejifunza mzee. Tumejifunza.
Ni sawa, kama mmejifunza ni jambo jema.
Najua bado hauniamini na ndio maana umemwambia Susan kwamba asinikubalie kimapenzi kwa sasa.
Hapana, nina sababu za kimsingi sana, na kwa sasa sitoweza kukuambia, ila ipo siku nitakueleza kila kitu.
Sawa. Lakini pia kama utapata wasaa mwingine wa kuongea na Susan, tafadhali naomba mwambie nampenda sana. Nampenda kweli, sio utani.
Haya.
Jennifer, can we talk? Nahitaji kuongea na wewe.
Talk about what? What?
Can you for once listen? Unaweza ukanisikiliza?
Susan, wewe umezoea kula dhuluma. Umezoea kula dhuluma.
Nimekula dhuluma ya nani?
Umenidhulumu mimi. Mimi umenidhulumu.
What do you mean nimekudhulumu?
Umetumia cheo chako kunisimamisha kazi with no payment. Nimepambana. Kisha hapo Susan, haujatosheka. Aya. Hongera. Umeshinda. Do you feel good?
Jennifer, narudia tena, mimi sijamdhulumu mtu. Ila I understand. Huwezi kunielewa sasa hivi, ila ipo siku utakuja kunielewa.
Na sitakaa nikuelewe abadan. Abadan ya silani, sitakaa nikuelewe.
Basi utaendelea kuiumiza nafsi yako kwa kuiaminisha kuwa mimi nimekudhulumu.
You can say all you wanna say, Susan. Ila kaa utambue, machozi yangu ninayoyalia leo hayataanguka bure. Yanavyotiririka hayaanguki bure. Get that. Na hii dunia ni duara. Susan, nimeuza mpaka utu wangu. Do you know how that feels? No. You don't, because you're too perfect. You'll know it someday. Yatakutokea. And I promise, utanitafuta. Utanitafuta mimi. Jennifer, kuniomba radhi. So for now, okay. You did it, Susie. You're the girl. You did it. Enjoy your moment while you still can. Okay.
Enjoy your faces. Enjoy your faces. Enjoy your faces. Enjoy your faces. Binadamu alivyo soni sivyo alivyo moyoni, moyoni. Ni rahisi kusema, ni ngumu kutenda, jua. Ni rahisi kunena, ngumu kutekeleza. Wengi wananena kwa midomo, vitendo vigumu, vigumu. Mavazi husitiri tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Mavazi huzificha.
Tabia gumu kumjua mtu kwa ndani, matendo na maneno vitu viwili tofauti.